Mfalme akamwambia, rafiki yangu Musa, sikiliza, kama utaona nimerudi baada ya siku 4 kwenye vita, usipoona nyayo yangu, usipoona macho yangu, usipoona mwili wangu baada ya siku 4 kwenye vita, kwenye kile chumba fungua, na yule malaika malkia aliyoko kule atakuwa wa kwako, yule mrembo aliyoko kule atakuwa wa kwako. So Musa anakabidhiwa kila kitu, anakabidhiwa chumba, anakabidhiwa vitu vyote vilivyomo ndani kule, akiwa malkia, siri zote, vitu vyote vya siri vilivyo kule, malkia na siri zote za himaya ya Ottoman. So kazi ilikuwa ni kwa Musa kwamba mfano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfalme wa Ottoman akifia vitani atarithi yeye. Sasa naye ataandaa jeshi jinsi ya kuweza kupambana na wale wavamizi ili aweze kuwa mfalme wa ile nchi ya Ottoman.